Hamjambo wapenzi watazamaji, heri na fanaka za mwaka mpya. Kwanza nitachukua fursa hii kumshukuru Mola kwa kutuneemeshea baraka sufufu hadi tukauona mwaka mwingine. Pili, nitawapongeza nyote kwa kuzitazama video zangu na kusubscribe kwa channel yangu. Nina furaha iliyozidi ya kibogoyo aliyeota jino moja tu angalau la kutafuna uji wa matumbwitumbwi. Ambao hawaja subscribe, tafadhali fanyeni hivyo, kwani tutajifunza mengi hapa. Katika kipindi hiki nimewatayarishia istiara. Istiara ni tamathali za usemi zenye maana ya kuhusisha kitu kimoja na kingine chenye sifa zinazofanana. Istiara ni tamathali za semi zenye maana ya kuhusisha kitu kimoja na kingine chenye sifa zinazofanana. Istiara hutumia kiunganishi ni. Istiara pia huitwa istiari au sitiara. Tupate mifano. Shamba langu ni bahari. Lina maana kuwa ni kubwa sana. Fatuma ni makaa, yaani ni mweusi sana. Kamau ni fisi, ni mlafi. Osoro ni mlingoti, ni mrefu. Baba yake ni simba, maana kuwa ni mkali. Jirani yangu ni shetani au ibilisi. Ina maana kuwa jirani yangu ni katili au asiye na huruma. Mwenzangu ni mchwa, ana bidii. Dadangu ni mbwa koko, ni mzururaji. Shangazi yetu ni chiriku, anaongea sana. Mwalimu wetu ni hunju au mlingoti, maana ni mrefu. Kwa rafiki yangu ni paradiso. Kwa rafiki yangu ni paradiso, yaani ni kuzuri na kuna amani. Mjombangu ni ndumakuwili, ni mnafiki. Mwanamke huyo ni kasuku, anapenda kuiga mambo. Chakula kile ni shubiri, ni kichungu mno. Nguo ya bibi harusi ni theluji, yaani ni nyeupe sana. Mzigo wao ni nanga, kumaanisha ni mzito sana. Mgonjwa huyo ni mfupa, yaani amekonda sana. Yeye ni bahari, anaelewa mambo mengi. Upanga huo ni wembe, ni mkali sana. Kipchoge ni nduma, ana mbio sana. Mwanasiasa yule ni kinyonga, kumaanisha ni kigeugeu. Bintiye ni malaika, kumaanisha bintiye ni mrembo. Kitoto chake ni fugo, maana kuwa kitoto chake ni kichafu. Dadaye ni mbilikimo, yaani ni mfupi sana. Kinywaji hiki ni barafu, ni baridi sana. Gari lake ni dhahabu, maana kuwa ni ghali na la thamani ya juu. Bintiye ni tausi, yaani anaringa sana. Macho yake ni damu, maana kuwa macho yake ni mekundu sana. Maswali hayo ni mawe, kumaanisha maswali ni magumu sana. Maswali hayo ni boga. Maswali hayo Ni rahisi mno. Timu yetu ni mwamba. Maana kuwa timu yetu haishindiki. Pesa ni sabuni ya roho. Maana kuwa pesa hufurahisha na huburudisha. Pesa ni mvunja mlima. Maana kuwa zina uwezo mkubwa. Mwimbaji huyu ni kinanda. Maana kuwa anajua kuimba. Jirani huyu ni kupe. Maana jirani huyu ni mzembe. Moyo wake ni msitu mkubwa. Maana kuwa ana siri nyingi moyoni mwake. Fundi yule ni sungura. Maana ni mjanja. Maneno ya msemaji huyo ni lulu. Maana kuwa yanapendeza na yana busara. Maneno yake yanapendeza na yana busara. Mlo huu ni halua. Maana kuwa mlo huu ni mtamu sana. Mambo hayo ni usiku wa giza. Maana kuwa mambo hayo hayaeleweki. Elimu ni nguzo maishani. Elimu ni nguzo maishani ina maana kuwa elimu ina umuhimu mkubwa. Kinywa chake ni pango chafu. Namaanisha anatoa maneno ya kuudhi. Anatoa maneno ya kuudhi. Mimi ni tembo. Mimi ni tembo. Maana kuwa nina nguvu nyingi za mwili. Njaa ni adui mkubwa. Kumaanisha njaa inaleta maafa. Mzee huyo ni panya. Maana kuwa mzee huyo ni mnafiki. Kakaye ni chui. Kumaanisha anaonekana mpole lakini ni mtu mpole. Mkali. Anaonekana mtu mpole lakini ni mkali. Mwenzangu ni mbaniani. Maana yake ni mnyimi. Mamangu ni msamaria mwema. Maana kuwa mamangu anapenda kusaidia na ni mkarimu. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Tafadhali msisahau kusubscribe katika channel yangu, ndiposa tujifunze mengi pamoja. Hadi wakati mwingine, kwa heri.